Bwana, inakuwa ni aje wanangu Bongo 24 the house for exclusive interviews. Natumai utakuwa uko salama sana. Mimi naitwa Mr. Mamen, nakuja kupiga story leo tena siku nyingine na mabrother ABIKUBANGA katika mitaa yake ya kujidai hapa. Kwa sababu pia kidogo mimi mji ukichangamka always lazima nawaletea habari za ABIKUBANGA kwa sababu naamini wewe mwana Bongo 24 unapenda na una enjoy kuweza kumsikiliza akitoa madubwana yake hapa. Keep on subscribe. ABIKUBANGA, vipi my brother?
Fresh inakuaje?
Umepoa sana.
Kama kawaida mwanangu.
Mtaani kwako kunajidai sana.
Kabisa kabisa kwa mtaani kwangu lazima nijidai ndugu yangu. Niambie.
Ah, bwana kwanza maua yako uliyaona, lakini naona kuna vitu ulivyozungumza mpaka kina brothers kina Tunda Manao aka appreciate kwamba kuna ukweli hapa.
Ya, ni kweli na mimi pia nimefurahi kuna Tunda Man ame appreciate, sio Tunda Man tumeona kina Joh Makini nani, yani wote wame like kitu ambacho nimekiongea. Ya, kwa hiyo ni kitu kizuri kinanipa moyo kwamba da, kumbe na mimi na uweledi kidogo kwenye muziki, naweza nikawaambia watu kitu na wakakifuatilia, wakakisikiliza, umeshanielewa? Ya, kwa hiyo ni kitu kizuri.
Sawa sawa.
Ya.
Sasa ABIKUBANGA, kuna show ilitokea hapa siku mbili, nafikiri siku moja hapa tangu tuzungumze, kaja shows na show kidogo ikaleta mtafaruku kati ya mashabiki pamoja na msanii. Of course Zuchu alikuwa anasema na wanambea, kaimba imba mara ghafla bin vu, oh, mashabiki mara machupa manini, wengine wanasema kitu kizuri, wengine sio kitu kizuri, wengine nani mkosaji nani na nini. Nikasema ABIKUBANGA, wewe niambie ya kwako, kitu gani wewe uliona?
Tunamtaka mke wa P Diddy. Ah, hiko kitu kimenishangaza na kimenihuzunisha kiupande fulani kwamba da, watu wanamtaka mke wa P Diddy, mke wa P Diddy ndo nani tena? Noma sana. Ah, yule dada naona kama ana upepo na upande ule. Hii ni mara ya pili naona yanamtokea mauzauza kama hayo ya. Kwa hiyo naona kama ana upepo hivi na sijajua kwa nini mpaka amekuja ameonyesha dole la kati, ameonyesha shabiki na nini. Unajua usipende kubishana na mashabiki. Najua mashabiki kuna muda wanakera, umeshanielewa, lakini alikuwa na sababu naye ya kuonyesha dole la kati. Kule ni upotevu wa nidhamu ya kabisa.
Sio kwamba labda mashabiki kidogo ndo kwa upande wao walizingua labda kumuonesha reaction msanii akiwa anawapa burudani.
Sasa watu sio wanamtaka mke wa P Diddy. Hojaelewa ndugu yangu, pale watu wanamtaka mke wa P Diddy. Umesha hawamtaki yeye. Umeshanielewa? Yeah, watu walikuwa wanamtaka mke wa P Diddy, kwa hiyo lazima mashabiki warushe mawe, wafanye nini, warushe viatu, wafanye nini. Na ikifikia hivyo unaona tu muda wako unakuwa umeshapita, umeshanielewa? Yeah, kila kitu kina muda bana. Sasa hivi sio wakati wao, na ndio maana wanatumia nguvu sana hata kwenye show zao kufanya watu wawasikilize. Sometimes wanapita hata zile jogging jogging, sijui wakisikia Tulia Ackson anafanya, wanapita na jambo hilo hilo. Yaani kuna vitu fulani hivi wanaviongezea ongezea ili katika kukusanya mashabiki, umeshanielewa? Lakini ukitaka mashabiki kabisa real, mashabiki wapo kwa Konde Boy sasa hivi kabisa. Na nimeshawahi kufanya research, nimekuja kugundua kwamba Tanzania kama Tanzania kwa sasa hivi mtu ambaye anaongoza kuwa na mashabiki wengi ni Konde Boy. Believe or not.
Takwimu zako hizo.
Hizo ni takwimu zangu ya. Na nimefanya hizo takwimu, sijatumia kifaa chochote wala sijahusisha Google wala sijahusisha nini. Nimehusisha tu akili yangu. Nimeangalia ngoma zao ambazo wametoa hapa kati na nimeangalia na ngoma za Konde Boy ambazo zimetoka hapa kati. Ya, Konde Boy hana media, hana kitu chochote, lakini unaona ngoma zake zinafika sehemu fulani. Umeshanielewa? Hata kama kuna zingine hazifiki sehemu kubwa sana, lakini wao ambazo wanazitoa wao hata hapo kwa Konde Boy zinafika, unakuta hazifiki. Umeshanielewa? Kwa hiyo nimegundua kwamba sasa hivi sio wakati wao, wakati wa Konde Boy. Mangoma kibao ameyatoa hapa kati, yote amekula za uso yote. Tukisema tuanze kuhesabu ngoma hapa itakuwa kama tunaharibia watu biashara yao, lakini ni ukweli, wewe mwenyewe unajua hapa watu wangapi wametoa ngoma hapa upande wao, na hakuna ngoma imeondoka. Ngoma yao ni moja tu hiyo kama sasa ambapo mtu alikuwa anazunguka anaenda kwenye maklabu anampa DJ apige ngoma afanye nini na vitu kama hivyo, watu wanaona ngoma imeenda. Ngoma iende wapi?
Wewe si lazima uvutie kwako ABIKUBANGA, wewe Konde Gang bwana.
Ukweli sasa hivi mangoma anaenda yenyewe, si tunaona ujana bana. Wewe ukisikiza ujana unaonaje? Hata ile bwana la Yanga unaonaje? You Better Go unaonaje? Umeshaelewa? Yaani kuna ngoma ambazo mwenyewe ukisikiza unaona kabisa huyu jamaa muziki anajua, na huyu jamaa ndo mtu ambaye sasa hivi anawaburuza kwa sababu anatoa ngoma back to back, anaweza akatoa ngoma sita kwa pamoja na zote zinaenda zinafanya vizuri. Umeshaelewa? Wao wanatoa ngoma moja, watu kibao wanaipambania hiyo ngoma moja, wanaposti, wanafanya challenge, wanafanya nini, na ngoma angalia zinapofika. Yeah.
ABIKUBANGA, wewe unahisi kipi kifanyike ili kusitokeage mtafaruku kati ya msanii na mashabiki kwenye stage mpaka kufikia hatua ile? Kwa sababu unajua shabiki anaweza
Kwanza sisi tunaita, yani matukio kama haya tunaita kupatwa kwa show. Umeshanielewa? Yeah, tunaita kupatwa kwa show kwa sababu hakuna msanii ambaye hajapitia hizo changamoto. Kuna sehemu unaenda kufanya show kwa mikoani unakuta wameingia watu 9 afu saa 6 usiku, promoter anakuambia imba hivyo hivyo, hutaki, unasema ngoja watu waje, anakuambia hapa hawezi kuingia tena watu saa 6 sasa hivi. Umeshanielewa? Imba hivyo hivyo. Kwa hiyo kule tunaita kupatwa kwa show, na ile inatokana na msanii namna ambavyo amewaandaa mashabiki zake kisaikolojically, kwa namna ambavyo yani kuandaa kisaikolojically kuhusiana na hiyo show anayoenda kuifanya.
Umeshanaelewa? Ya, kwa hiyo kuna mazingira unaweza kuwa umechelewa kupanda stejini au kuna vitu ulivyoongea kabla ya show au kama sasa hivi ilivyotokea zengo la P Diddy, umeshanaelewa? Kwa inavyotokea zengo la P Diddy kuna watu walikuwa wanawapenda kupitiliza, umeshanaelewa? Afu mtu mwingine anaamini kwamba ni kweli, mtu mwingine haamini, lakini mwingine anaamini kwamba ni kweli. Yule anaamini kwamba ni kweli inamuuma. Ndio unakuta vinatokea vitu kama vile ya. Kwa hiyo unapoenda kufanya show ni vizuri sana kuandaa mashabiki kisaikolojikal kwamba bana 1 2 3 hii haiko hivyo. Umeshanaelewa? Ya.
Na kwa sasa hivi unavyoona wasanii ambao wanapiga hizi shows za mama hizi wanaosafiri mikoani na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ndani unaona nakiwasha sana na mashabiki.
Ni Konde na ndio msanii mkubwa. Hata chama chenyewe ukiangalia posti zao wanaanza kumposti Konde, yani kama Konde ndio main. Of course tusiongee hivyo kwa kuwatia uchungu wasanii wengine labda na nini, lakini mwisho wa siku huo ndio ukweli, kwani wasanii wakubwa sana wanajulikana, numbers zinaongea.
Uliona hata Diamond alikiwasha sana, Songea tu koma sawa, koma sawa. Sawa, Konde Boy alikiwasha kina Makabila.
Mimi sikatai.
Tuzungumze kiuhalisia ABIKUBANGA. Mbona unapenda kupakulia mnyama kwako Abi?
Hamna kitu ambacho watu hawajakijua ni kitu kimoja. Sio kwamba jamaa watu hawamshangilii. Wanamshangilia kwenye show ngapi? Konde Boy kila show anayodondoka kaka ni umeme. Kila show anadondoka anasepa na kijiji. Yule jamaa anaweza kafanya show 6 ikatokea show moja ndio imehit na ndio ataishikilia hiyo hiyo watu wote, itakuwa inapostiwa hiyo hiyo na hiyo ndio show kubwa. Umeshanielewa? Kwa hivyo ni vitu tu ujanja janja ambao wanaotumia, lakini kiukweli kabisa Konde ndo anafanya hivyo vitu, nyomi kila sehemu na vibe kila sehemu. Umeshanielewa? Wale natokea tu show moja. Umeshanielewa? Mikoa mingapi wameenda, sehemu ngapi wameenda, umeona vibe kama lile? Kwa hiyo vibe lao ndo lile lile na ndo wanamalizia msimu vibe lile. Hawatakuja kupata tena kama lile.
Ndio.
Wanalipatia.
Sema nimemwona Jabulani amerudi Konde Gang pale, naona naye ndo alishuti pia tele show ambayo kijiji kilikuwa kirefu sana, Harmonize akiwa Ruvuma kule. Mambo yamekuwa shwari sasa hivi.
Of course na mimi nimependa kuona Jabulani amerudi pale, kuona Seven amerudi pale na umeona mwenyewe muunganiko wa kazi wale wote wakiwepo pale, kazi ambavyo namna zinavyokwenda, umeshanielewa? Ya, kazi zinaenda poa. Video unaona picha picha kweli, umeshanielewa? Ya, action unaona kabisa picha zina action. Unavutia hata kuangalia ile video. Yeah, kwa hiyo
Sasa Jabulani na Harmonize wamemaliza.
wamemaliza kabisa. Na gari lake lilikuwepo tu pale. Sio watu wa kuchukua funguo. Watu walikuwa wanaitekenya, wanalipiga starter lisije likafa engine. Wanaliacha. Hakuna hata mtu mmoja ambaye amegusa ile gari. Lipo tu. Kwa hiyo Jabu analikuta gari lake anaendelea kula maisha yao.
Fresh.
Oh, hey, peace and love mzee, hamna tatizo sasa hivi.
DJ7 anaweza kakaa hapa, Harmonize hapa shemeji yake Posh Queen fresh kabisa.
Sasa kwani kuna ubaya mtu kana shemeji yake? Haina ubaya wote. Yeah. Na Seven ni tofauti na watu ambao maneno yalikuwa yanaongeleka kwa mitaani kwamba labda Seven alikuwa anatoka na Poshy au ashatembea na Poshy au sijui. Haijawahi kutokea hicho kitu hata siku hii.
Sasa.
Yeah. Sema Seven anampenda Poshy kama mshikaji, anampenda sana. Umeshaelewa? Lakini kusema eti alikuwa ashamtamani kimapenzi au sijui nini, wale kama unavyoona Shilole na Baba Levo tu wanaweza kulala hata sehemu moja, lisitokee lolote. Yeah.
Directors?
Turudishe kwa ndugu yetu P Diddy. Watu wanahoji kwa nini mpaka sasa hivi Diamond hajatokea hadharani kukanusha hizi kashfa, kwamba je, Diamond kuna ulazima wowote kuja kuzungumza kwamba bwana sio moja mbili tatu? Kutokana na kauli yake anasema tulienda kwa P Diddy, kuna mambo tuliyafanya lakini hayakuwa ya kuposti hadharani.
Sasa kwa upande wangu mimi sioni kama Monde anaweza kuongea. Hawezi kuongea kabisa kwa sababu kwa tayari ashafanya interview na ashatuambia kitu ambacho alienda kufanya huko. Umeshanielewa? Walienda wamekaa ndani, jamaa akamuita wakacheki movie. Sasa unataka kutuambia kitu gani? Yaani unataka kutuaminisha nini tena? Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi sidhani kama Monde atafanya interview yote au ataliongelea hilo swala. Hawezi kuliongelea hilo swala kwa sababu tayari alishaliongelea before kabla halijatokea. Na watu tushasikiliza kitu ambacho kimetokea, tunakijua. Ni kila kitu tunajua. Yeye anataka kuja kuongea nini sasa? Uongee labda tuelekeze vitu ambavyo sisi hatuvijui. Sisi kila kitu tunajua. Tumesikiza interview ya Tale, tumesikiza interview ya Lukamba, tumesikiza interview yake mwenyewe. Umeshanielewa? Wameenda pale, mwisho wa siku jamaa muita ndani. Ya, alikuwa anafanya massage jamaa akamwambia bwana njoo ndani huko vipi bwana tuangalie movie. Sasa wanataka kutuambia kitu gani kwamba kwenda ndani au hakukuwa na movie huko ndani? Ulienda kupewa upako. Noma sana mzee wangu, noma sana.
Sawa sawa. Basi turudi bwana kwa kina Jabulani huko na kina DJ7. Baada ya mtafaruku, kuna baadhi ya maneno yalizungumzwa kwamba kutokana na mambo ya malipo na nini na kubrandi na nini. Pengine sasa hivi tusitarajia maneno tena mbeleni bwana, Jabulani ametoka tena, DJ7 amemind tena naye ameondoka.
Haiwezi kutokea tena. Ujinga ni wakati wa kwenda wenyewe wanasema. Yeah.
Ina maana walivyokuwa wametengana, kila mtu amegundua madhaifu ya mwenzake, kila mtu ameshagundua kwamba da, kumbe natakiwa niishi hivi, mpaka wamekuja kurudi tena, maana kila mtu ameshalizika namna ambavyo mwenzake anataka. Umeshanielewa? Na ndio maana wameweza kurudiana tena kupiga kazi kwa pamoja. Kwa hiyo swala sasa hivi kuvunjika wale sahau, haiwezi kutokea tena ya.
Moja kati ya jambo ambalo pia nimeshangazwa kuona sasa, sijajua kwa sababu ABIKUBANGA wewe ushaimba pia, sijajua ni sawa au sio sawa. Nimeona Ibra ameachia ngoma ambayo imeshirikishwa na Msamiati. By the way, ile ngoma ipo kwenye account ya Ibra. Tena usiku wake tena Harmonize naye akaja akaachia tena ngoma ambayo kuna Libianca humo ndani.
Wote wameshirikishwa lakini. Wale wote wameshirikishwa.
Sasa nasema kibranding hili mbona kama haiko sawa?
Ile ngoma kaachia Msamiati na hii ngoma ameachia wale wengine. Umeshanielewa? Wote wameshirikishwa. Ingekuwa labda Ibra kaachia ngoma na Msamiati afu Konde naye kaachia ngoma yake, hiyo ndio ingekuwa shida. Umeshanielewa? Lakini ngoma ya Ibra sio ya kwake, ngoma ya Konde sio ya kwake. Umeshanielewa?
Sio kwamba kibrand labda jambo la kwamba kuna kazi imetoka Harmonize yupo ndani itazima ya msanii wake.
Kitu ambacho watu wanatakiwa wakijue kwamba Konde Gang sasa hivi na wasanii wachache, lakini ndio timu inayoongoza kutoa nyimbo nyingi kuliko timu yoyote. Umeshanielewa? Yaani wana speed sana kwenye kutoa ngoma. Kwa yani kuna ngoma ziko nyingi, wanafanyaje? Inabidi zitoke tu kwenye mazingira kama hayo, umeshanielewa? Ngoma ziko nyingi na wenyewe wanatoa ngoma kwa mwezi, wanaweza wakachia ngoma 7, ngoma 6 ndani ya mwezi. Mwenyewe unaona? Wako wawili tu. Ya, ndani ya mwaka wanachia ngoma 150. Na kuna ngoma 3000 zimekaa ndani.
Konde. Timu Konde.
Kuna ngoma 3000 zimekaa ndani hazijatoka. Umeshanielewa? Aje kuachia ngoma moja moja kwa ndio mmoja unaona EP, sometimes album sijui nini. Akiachia ngoma anachota ni ngoma 3 4. Okay, nazo hizo. Na sasa hivi ameshasema kwamba tayari ameshamalizana Bongo Flava, ameshamalizana wa Tanzania. Tunarudi kule kwa wanetu akina Ruge. Yeah. Tuenda kupambana sasa. Kiukweli tuna njia zetu sisi za kina Bob Shmuda, zile njia za kina Kanye West, sio njia za kijanja janja. Umeshanielewa? Njia za kutaka ubwete, njia zile nondo. Kwamba kama kweli unaweza ndio utafika.
Sema ndo kwenye hizo njia mwe makini lakini.
Sisi tuko makini, wewe usishaona sisi njia zetu toka kitambo. Hata ukiangalia watu ambao na join na Konde, si unaona? Wewe unaona kuna mtu ana wasiwasi pale? Hakuna mtu ana wasiwasi pale. Kila mtu ukimwangalia unamuona kabisa huyu ni gentle. Umeshanielewa bana? Yeah, na Konde hata watu wake anafanya nao kazi, akina Sako, akina nani, ni watu ambao hapa katikati alifanya interview akasema bana, sasa hivi namtumia message bana anijibu, nampigia simu bana anijibu. Alifanya ile interview kabla hata ya Masekeseke hajatokea. Mwenzangu bana sasa hivi ashakuwa tajiri, lakini pale kwa sisi tuliosoma Cuba ameongea kinyume. Yaani pale anachomaanisha yeye kwamba yeye ndo ashiki message za bana, yeye ndo apokee simu za bana, ameshamgundua mwanangu majununi. Umeshanielewa? Sisi tukikugundua tunakupisha. Wewe umesikia kama kasikiza vizuri ile interview. Yeah. Anaongea kabisa kwamba sasa hivi bana nikimpigia simu ashiki simu zangu. Message namtumia leo anajibu wiki ijayo. Lakini pale sisi tuliosoma Cuba tumeshamuelewa Konde Boy kwamba yeye ndo ashiki simu za bana sasa hivi. Ameshaona huyu mwenzangu sio, ame left group.
Kwamba alikuwa anakofia nini?
Haya bwana, baadaye.
Huyu ni ABIKUBANGA kupitia Bongo 24 Marita Sababu. Till next time.
Mnaiona hii? Hii ndio ilimponza Zuchu hii. Sisi watu wa Mbeya sio kama hatuna akili. Sio kama hatuelewi tunafanya nini. Wasanii mwe mnajifunza. Kilichomponza Zuchu alichanganya mambo ya show ya mziki na mambo ya siasa. Hivi ni vitu viwili tofauti kabisa ambavyo hutakiwi kuvichanganya. Kafika stage badala tuburudishe aimbe, anaanza kuongea mambo ya siasa. Wewe umekuja kuimba, umekuja kufanya kampeni. Imba ondoka, unatuletea mambo ya kampeni sisi ndo nini? Mwananchi mwenye hasira kali kachukia, karusha kitu stage. Yeye kareact, kampa dole la kati. Yaani unamuonyeshea shabiki ngwa. Shabiki aliyetoka nyumbani na stress zake kuja kutazama wewe umfanyie show, unakuja unamuonyeshea kidole cha kati. Watu wakakasirika bwana. Wakaanza na wenyewe kutupa madole ya kati. Wakaanza kutupa mavitu stage. Aya, baadaye usolve tatizo, umeshajua unakosea, unaanza kureact. Unawatolea maneno ya ajabu. Wewe sisi wajinga kwamba tumetoka nyumbani hatujui tunakuja kwenye show kufanya nini. Unadhani kwa nini wasanii wengine hawajafanyiwa hivyo mfanyiwa wewe? Mjifunze na wengine guys. Unavokuja kwenye show ya kuimba imba, tuburudishe bwana. Unaanza kuleta mambo ya siasa, sio siasa hapa. Ndio maana kuna matamasha ya siasa na matamasha ya show. Tukitaka siasa tutaenda kwenye siasa, tukitaka show ya muziki tunaenda kwenye muziki. Over.